Sasa mimi kwa ufahamu wangu mdogo, kuna masharti kama manne hivi ya zao letu ili kufanikiwa, na mimi nitatoa mawazo yangu machache. Sharti la kwanza ni lazima kuwe na ujuzi wa wakulima wenyewe, kwa sababu kilimo ni sayansi na sayansi ni elimu. Zao lolote linataka ujuzi wa kilimo, ujuzi wa sayansi ya zao lenyewe, unapanda lini, aina ya udongo, aina ya mbegu, aina ya mbolea, majira. Kilimo sio kitu kidogo. Kilimo watu wanasoma, kuna madokta wa kilimo hapa. Kwa ujuzi wa zao lenyewe. Kwa sisi tunafarijika kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, safari yako ya kwanza ulivyotua tu hapa leo, ulienda kwenye taasisi ya kilimo, ya utafiti wa kilimo. Maana ni kwamba wewe na serikali mnatambua nafasi ya ujuzi wa sayansi ya kilimo kwenye maendeleo ya kilimo na maendeleo ya zao lenyewe. Kwa hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa, sharti la pili ni uhakika wa soko. Soko hilo ni huru, ni huria, limehodhiwa, tunaruhusiwa kuuza nje, utaratibu ukoje? Je, wanauza kupitia ushirika? Je, watu wanaenda shambani? Kwa utaratibu mzima wa crop marketing, mimi nafurahi sana kwamba wizara, nimemsikia ndugu Bashe na waziri wa kilimo wakilizungumzia hili kwamba saa nyingine kila kitu ni sawa isipokuwa uuzaji. Uhakika wa soko, mahala pa kuuza. Je, soko ni la mnunuzi au muuzaji? Kwa sababu wakati mwingine ambaye ana kauli ni anayeuza au anayenunua, lakini kwenye kilimo wote tunajua siku zote mwenye kauli ni nani? Anayenunua. Sharti la tatu ni governance, utawala wa zao lenyewe la mkonge, taasisi zilizopo, sheria zilizopo, kanuni zilizopo, makodi yaliyopo na kadhalika. Nimekusikia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye mazao yote ukizungumza utawala wa mazao yenyewe. Kuna mazao yana masheria na makanuni na makodi zaidi ya 20, yana wadau zaidi ya 100. Kwa hiyo kila siku ni migogoro kwa sababu ya governance ya zao lenyewe. Linatawaliwaje? Utaratibu wa kulitawala ukoje? Sheria yake ikoje? Sheria ya mkonge au ya pamba au ya korosho imepitwa na wakati? Je, inaendana na mazingira ya sasa? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nafurahi kwamba umefanya kazi kubwa kwenye governance ya zao la mkonge. Sharti la mwisho na lenyewe ni hili sasa la mikopo, na nimefurahi kwamba nimewasikia wana mabwana fedha hapa, watu wa benki wakija. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakuwa umenotice kitu kimoja, wabunge wote waliokuja hapa waliwapapasa wakubwa wa benki hao waliokuja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama hakuna uhakika wa financing ya kilimo, kilimo hakipo. Na tumesikia takwimu hapa za fedha zilizotolewa kwenye mikopo ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna tofauti ya kumkopesha ndugu yangu wa Kilombe pale akanunue korosho wakati wa msimu. Nazungumzia mfano tu wa Kilombe. Kuna tofauti ya kumkopesha akanunue ufuta. Kuna tofauti ya kumkopesha ndugu Bakhresa akanunue ma F movers yale ya kulima shamba. Kuna tofauti ya kumpa hela Superdol aende akachimbe mifereji kule, na kuna tofauti ya kumpa Shekidele shilingi milioni 4 na kumwambia asubiri eka zake zile 6 avune. Kwa hakika kabisa, na hii sio dhambi, tunasema ndugu Shekidele wa pale Magoma kwetu akienda NMB, CRDB, NBC, Posta, TIB, akisema anataka milioni 20 alime eka zake 20, atapata ugumu kuliko ndugu wa Kilombe akisema anataka milioni 300 akanunue ufuta. Huo ndio ukweli.